Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na hiyo video ambayo imeweza kupostiwa ya mwanadada Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Snapchat, lakini Juma Lokole akawa amechukua akaja nayo hapa kwenye kikaango, ukiona wanapendana kwelikweli. Mwamba na drive ndinga, Zari yupo kwa pembeni akiwa anamshika mkono lakini wanamwambia Zari kuwa makini sana kwa sababu kijana unapomshika mkono alafu ana drive inakoelekea ni kuja kusababisha ajali. Unajua kuna watu wengine pia unakuta anakupenda sana alafu mahisia huwa yapo tu, yani yamejazana. Kwa hiyo ukimgusa tu kidogo basi zinampanda, unajikuta badala ya kukanyaga breki anakanyaga accelerator, moto unaongezeka. Tunaanza kuzungumza mambo mengine. Juma Lokole yeye bana amekuja kumpondea kijana huyu mpenzi wa Zari the Boss Lady, akimwambia kwamba Zari afanye juu chini amnunulie chaja, maana anakuelekea sasa kwa njia ambayo anaitumia njia ambayo anaitumia au chaja ambayo anaitumia kuchajia simu yake itakuja sababishe alipuke. Kwa maana yake inaonekana mwamba hana pesa kama watu wanavyokuwa wanadai. Unajua kuna watu ambao wanasema kwamba katika vijana ambao Zari amejichanganya ni kuwa na huyu kijana, kwa sababu huyu kijana wanadai hawajawahi kumuona akiposti biashara zake. Lakini wakamwambia kwamba sio kila mtu lazima aposti biashara zake kwenye mtandao wa kijamii. Wanaamini kwamba huyu kijana hana pesa, amekuja kulelewa na Zari the Boss Lady. Lakini mimi siku zote huwa sitaki kudharau watu. Mtu ambaye simjui, mtu ambaye nimekutana naye tu mtandaoni, nianze kusema kwamba hana pesa, kikweli kwangu inakuwaga ni ngumu. Naheshimu sana kila mmoja ambaye namuona nakutana naye aidha mtaani, mtandaoni, nitakuwa mheshimu kwa sababu hujui background yake ipoje. Unakuta ni mtu ambaye ana investment kubwa sana, ana vitu vikubwa, lakini kwa sababu namuona tu yuko anarubaruba kwa mtaa, mnahisi mwamba hana chochote huyu, kumbe ana vitu vyake vingi sana ambavyo vinamuingizia pesa. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video, mtu iangalie kwanza, afu tuone pia alichokiandika Juma Lokole kwenda kwa huyu kijana, lakini pia kwa Zari the Boss Lady akimuomba ushauri kwamba anakushauri Zari umnunulie kijana huyu chaja. Tuangalie kwanza video. Kama utakuangalia alafu Juma Lokole akaja kusema kwamba Zari mnunulie chaja kijana, mtakuja kulipuka, mtakuja lipuka siku moja, maana chaja anayotumia kijana ni loko sana. Kwa hiyo ukiendelea kutumia hiyo chaja basi itakuja kuwalipukia siku moja na mambo yatakuja kuwa ndivyo sivyo kwa upande wenu. Kwa hiyo ni Juma Lokole akimwomba mwanadada Zari the Boss Lady ajitahidi basi amnunulie chaja huyu kijana. Wanasema kwamba kwa hiyo kuchaji kwenye simu ndo unaona wewe wa kwanza au ushawahi kukulipukia. Wanasema kwamba una uchokozi Juma Lokole, mbona unapenda sana kufuatia maisha ya watu Juma, kwani wewe yanakuhusu nini? Zari sasa hivi anawaumiza wote, familia ya Diamond mnaumia wote kwa sababu kamove amewaacha. Kwamba Juma Lokole kuandika vile inaonekana ni wivu tu. Mlitamani siku zote Zari aendelee kuwa chini, Zari aendelee kujipendekeza kwenu, Zari aendelee kuwanyenyekea nyie, lakini sasa hivi kaamua kuonyesha kwamba ninaweza nikamove nikawa na mpenzi wangu nikafurahia kuliko nyie ambavyo mnafikiria kwamba labda mimi najipendekeza kwa Diamond, mnahisi labda siku moja nitakuja nirudiane naye huyo bwana wenu, huyo kijana wenu. Hapana, mimi nina maisha yangu, ninaweza nikafanya maamuzi mazito, nika move na nikaendelea kuishi vizuri. Unasema kwamba una uchokozi wewe, una uchokozi kweli kweli. Unasema Juma Lokole, acha kuingilia maisha ya watu. Huyu kijana lakini pia inaonekana Hana kazi, ni jobless 24/7, namuona kabisa akiwa hana kazi yoyote. Yaani huyu sidhani kama anasema kwamba sidhani kama ana mchongo wowote wa kumuingizia pesa, inaonekana ni jobless. Kwamba huyu kijana inaonekana hana kazi. Wasema kaka Juma, mwambie bosi, boss lady ani block mimi kama mwanawe, mimi anisamee kwa kumuita shangazi. Nilimuita Zari shangazi akawa ameniblock. Kwa hiyo Juma Lokole, naomba niombee msamaha, anisamehe. Unasema kwamba Juma shoga kidawa na umbea wako wote kufuatilia wenzio, mbona Harmonize kawakomesha? Yupo na dada yenu, yupo na dada yenu Esma, lakini umeakalia kimya kama hakijatokea kitu. Juma Lokole sio vizuri, tupatie umbea wa dadako pia. Wasi kwamba mimi nawapenda mpaka nawapenda tena. Sasa kwamba sasa Chunya imeingiaje? Okay, wasi kwamba jamani, yani Juma wewe kweli mbea wa kujitosheleza. Wasi kwamba ila Zari nyie hana huruma, yani anatembea na kijana mdogo kama huyu, halafu anajisifu kabisa eti na yeye ni mwanamke wa shoka, unatembea na vijana wadogo, yani hauna aibu kweli kweli. Wasema ni kweli lakini hayakuhusu Juma Lokole, ni kweli lakini hayakuhusu, kaa kimya. Mwache Zari enjoy maisha yake. Wewe kaa na upambane na hali yako tu. Hiyo ni nje na maisha ya Zari. Wasema kwamba anasemaje huyu? Wasema kwamba tunataka umbea wa Esma Juma Lokole, tunataka umbea wa Esma. Usijifanye kukaa kimya kama vile hujui kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Esma, unaongelea tu maisha ya watu. Wasema kwamba Juma bana, uwi anampenda Zari, nipigeni jamani mpaka mniue, ila Zari simuachi kumpenda. Wasema kwamba alipuka ndo nini Juma Lokole? Sema wewe kapuku, unawafaidisha wenye hela maskini. Juma Lokole unahangaika na Zari, mtu ambaye anakuzidi kila kitu, mpaka bosi wenu anahanya. Wasema achana na Zari Juma Lokole, achana na Zari wetu, koma kabisa, anajiweza kwa kila kitu. Wasema kwamba nenda kamnunulie wewe kama imekuma Juma Lokole, mnajifanya mnayajua sana maisha yake kuliko yeye mwenyewe, yani mnanikera sana. Wasema yani ya Esma imekushinda unamchokoza Zari. Nenda kamshauri Esma aache shobo kwa tembo, lakini sio kumshauri Zari the Boss Lady. Wasema kwamba ehe, huna hamu ya kula. Okay. Wasema kwamba Juma Lokole pumbafu wewe, kila posti ni kumtukana tu Zari, tumeshakuchoka. Alafu nanikela sana siku hizi, yani nakuchukia sana Juma Lokole. Wasema huyu kaka yuko romantic jamani, sijui Zari kwamba huyu kaka yuko romantic sana, sijui Zari alitaka wapi na Mondi. Wasema ila Zari ni litamu jamani, liko vizuri na liko romantic kweli kweli. Wasema wewe Juma pata mwanaume. Wasema achana na Zari, fatana na Esma. Wewe ndo sababu ya Esma kwenda kwa Harmonize kwa sababu ya mdomo wako. Mjinga wewe, usifuatilie maisha ya watu, fuatilia maisha ya ndugu zako wengine. Sisi hatukutaki kwenye listi yetu, tumeshawachoka. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijalia, kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.